Karibu tena hapa Ayo TV Entertainment, na miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na hii ambayo inamhusu Wakazi. Si unakumbuka lile vuguvugu ambalo ama gumzo ambalo lilianzia huko mtandaoni, Wakazi akiongelea sehemu ya kipande ambacho kimeonekanika kwenye video ya Gidi, na mle ndani Wakazi akaeleza ile alama ambayo ilionekanika mle inafanana na alama ambayo ipo kwenye bendera ambayo imekuwa ikibagua watu weusi. Umeona, na akaeleza akafafanua kitu ambacho kikaleta mjadala. Na kwenye huo mjadala, miongoni mwa tweet ambazo zilipata pia nafasi kubwa sana huko Twitter ni pamoja na ile ya Sallam SK ambaye yeye alicomment hivi, mkiwa na jambo lenu mnanipigia private, mkitaka kukosoa biashara yangu mnaandika mitandaoni, alafu akaweka emoji ya kucheka. Umeona, ile tweet ikahusishwa sana na kile ambacho alikizungumza Wakazi muda mfupi uliopita. Sasa wakawa wanahisi labda Sallam SK amemjibu, sababu Salam ni meneja yake Diamond, amemjibu Wakazi na watu wengine, lakini hakumtaja jina wala kusema ametweet kwa lengo lipi. Kwa hiyo ikawa imebaki hivyo, wale wataalamu wa kuunganisha mambo wakawa wameunganisha wao kutokana na vile ambavyo ilionekanika huko mtandaoni. Sasa siku ya leo Wakazi ameibuka tena na kujibu kuhusiana na hiyo tweet na mambo mengine. Wakazi ambaye hakutaka kuongelea kwenye media na ametoa sababu kwa nini hataki kuongea kwenye media, amesema hivi: sifanyi interview na media yoyote juu ya posti yangu ya jana. Mimi ni kiongozi, nimeona jambo nimekemea, nimeelimisha na kushauri, basi nimetimiza wajibu wangu na malengo. Dhamira haikuwa kukuza, hivyo kuliendeleza huko for further discussions ni unnecessary. Mnaweza kuwa na options about it, ni sawa, au jengeni hizo opinions then muanzishe discussions zenye tafakuri tunduizi ili wasikilizaji wenu wapate madini kidogo na kujifunza kitu kipya. Nikiwa tayari kuliongelea kwenye media nitawajulisha, ila kwa sasa ukinitafuta basi iwe kuhusu content nyingine. If you insist basi itabidi mlipie hii content. Nitawapa namba ya management yangu. Na kuhusu baadhi ya maswali yaliyoibuka juu ya hiyo posti, nayo nitaya-address hapa muda si mrefu au kupitia ukurasa wangu wa Twitter. Tayari nimeyaweka bayana. You can formulate opinions but you will control the narrative, the leader. Sasa kwenye Twitter akaja akasema kuhusu tweet ya Salam, sidhani kama alikuwa ananiongelea mimi wala kama ni response ya posti yangu. Salam anajiamini vya kutosha kuni address mimi directly. Besides, I only call private woman I adore. Na watu nao wadai hela. Kama hayupo kwenye hayo makundi ni muongo, sijampigia. Kwa nini sikuwafuata private? Mr. Blue alivyovaa Nazi uniform na swastika tulimsema public 2019. Qboy Msafi alivyovaa Ku Klux Klan uniform na swastika tulimsema public 2017. TCRA walivyoifungia Wasafi Media tuliwasema public 2021. Nafanya kwa ajili ya umma na taifa. Media zinanipigia simu kuniuliza na baadhi wakisema ni response kwangu. Nimegoma ku address media house, ila that is not my response to them kuhusu Salam. Hiyo tweet ni tweet ya pili kati ya tatu ambazo I was speaking to the media. You have to be in my shoes to know these things. Hicho ndicho ambacho ameweza kutwiti na kukipeleka hewani msanii Wakazi kuhusiana na ule mjadala wake kati yake yeye na kile ambacho alikicomment kwenye wimbo wa Diamond Platnumz na kile ambacho alikitweet manager wa Diamond Platnumz kwenye Twitter na kikahusishwa na kile ambacho aliongea yeye. Ni update tumekupatia. Hii ni Ayo TV. Mimi naitwa Vido. Endelea kutufuatilia kwa ajili ya kupata habari, kujifunza na kuburudika. Asante kwa time yako.